Thank you so much, Mheshimiwa Catherine and your family. Asante sana Pastor aliyetupatia a very big challenge in Luke, from the book of Luke, about the 10 lepers waliokuwa na ukoma na hawakukumbuka kusema asante kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumekuja kushiriki pamoja na Mheshimiwa Catherine, and I know wengine wangesema, kwa nini party leader anaenda kwa Mheshimiwa Catherine? Nitawajibu. Niwajibu nisiwajibu? Umesikia, we are here to honor commitment, yaani ukakamavu wa kuamini jambo fulani. Mimi namuita msichana yangu, yeye na Anastasia tumeenda places, nikasema, in fact I remember in Meru we got into trouble. Nisema niko na wasichana wawili hapa. Wameru waliamka asubuhi kuja kudai wale wasichana wako wapi. Walikuja na motorbike. Nikasema, pole, nikaomba msamaha. Lakini nakumbuka 2022 kwa mfano, Jacaranda, wakati wana Wiper walichukua msimamo kwamba tumuunge tena mara ya tatu Raila Odinga. Pale Jacaranda palikuwa hapawezi kuingilika. Senator Wambua was there. He remembers that occasion. How we got there. Kwa hiyo jukwaa niliangalia nikaona huyu mtoto Catherine Che ananishika karibu na tupwa. She is more than 10 men. Hiyo ni sababu moja. Bado nauliza sababu ingine. Hapana, ziko. I remember outside the Redeemed Gospel Church in Mathare, vijana walikuja wengine about Anastasia, lakini yule champion ni Catherine. Niliona, hebu kuja. Catherine alishika kijana hapa akamuinua juu, wanaume 10 tena. You can now disappear. Nisije nikakuitia Catherine. I'm not saying uendelee na huo mtindo, but it's commitment. Miaka hiyo 8. Kwa hivyo kawaida watu hulalamika during nominations, and you know it. So when Wiper Democratic Movement decided to nominate two of those team members wa Team Kalonzo, Catherine Che na Anastasia Mutevu, Oh, therefore, who are the others, by the way? Oh, Joyce is here. Joyce Mwende from Makueni. Who was the other one? Mrs. Kiminza, team 4. The four of them, Team Kalonzo. Sikusikia malalamishi hata moja. Kuonyesha people themselves endorsed. Yani you sacrifice for a cause. When a lot of our people were comfortable, lakini wengine wanakuja kwa hey, hakuna nini, but the party nominated those four people, Team Kalonzo, because they put their lives on the line. I can tell you, in Turkana walikuweko. Wacha Meru, Turkana, in fact I found them in Wajir. Wajir niliwapata huko. I don't even know how watoto hao walikuwa wanafika huko. So, this is why we are here to celebrate your achievement. Na mimi nimeona kwamba wewe unapenda wazazi. Nimeona vile mama mzazi hapa amecelebrate, na yeye akafanya jambo la ajabu. Within the 2 years, hata Ruto angelana lesson. Hakuna kitu Ruto amefanya. At least Catherine amejengea mama yake nyumba. So that's why we came. Others wakijitolea, we will come.
The big and the mighty, we are a movement that celebrates not just a spirit of service, selflessness, service above self, because that's what I've seen in Mheshimiwa Catherine, completely selfless. Hata sikujua ako na msichana mkubwa alikuwa anamwacha mtoto wapi, anaenda kazi hiyo yote, maybe mtoto amesoma pia, Mungu atambariki. But I know that she has shown commitment to our party and to our country. So tumshangilie tena jameni kwa makofi. Therefore, Mheshimiwa Senator Agnes Kavindu, Senator Machakos, Mheshimiwa Kamene, County Women Member of Machakos. I think we have a representative of Governor Wavinya here, the Chief of Staff, Bwana Ngovi. We have Mheshimiwa Senator Wambua, Mheshimiwa Baba Yao, who is my special guest. Amekuja all the way. Mheshimiwa Mama County wa Makueni, I heard Mheshimiwa Kamene refer to you as my senior. I heard you say that. There are very few people who also recognize and appreciate each other. Do we have also a county coordinator, Mama Odhiambo, sorry, Odhiambo, of course. She's our county coordinator for Mombasa. Na wale wote ambao wamekuja, majority leader wa county assembly ya Machakos, and fellow MCAs, pengine mngesimama at this point, all the MCAs who are here. Yeah, before we count the county minutes, let's celebrate. You know, hiyo ni team PA sasa. I hope all of you will get that spirit. She has an infectious spirit. If you don't feel infected, then you are not a member of Wiper. Of course, there may be others as well who are not party members, including Bwana Ndii, huyo ni county coordinator also. Ndii pole, alipoteza mzazi juzi, tunasema pole, his uncle. A man who have shown, I can tell you, Mheshimiwa Ndii, when in 2002 tulikata kamba, na mimi nikasema pale Chumvi, wakati mzee Moi alikuwa amekuja that day purposely kuhakikisha tunawachana na kusupport Kibaki, na nikasema mimi sitingiziki. The next thing, ile timu yako ya Grogan, kuna team Grogan ilipata wamechoma kuku, they were very cruel to the chicken, waweka kule na wakaweka. That was the end of our relationship that time. The big four, one of them is here. Tuwashangilie pia. So when he got nominated again, you see, you earn. Let me now talk to the party members. Please get in chini. You have to earn your nomination. Please don't sit there. You are very, very qualified to be an MCA or an MP or a senator and expect chama tu kitakutambua because of what you are. But go down, soil your hands. Hey, I was reading this morning, Pastor, the story of Jeremiah. You know, because he used to prophesy correctly before the children of Israel were taken captive to Babylon, before Nebuchadnezzar came to get them. The king then, I think Joachim or someone Zedekiah, alimchukua akawekwa ndani ya akateremshwa akapita through the mud mpaka this Ethiopian man anaitwaje, Bishop Chabua, an Ethiopian greatest prophets of all time. So gentlemen, tujipake matope, na nataka basi tunavyozungumza, Wakenya wana uchungu mwingi, ushuru.
Zakayo ashuke, asiposhuka watakata mti. Zakayo akashuka chini, lakini ushuru uko juu. Yale ajaribu kufanya ni kiraka kiraka, and I want to tell the Kenyans, na mimi sina ubaya na ndugu yangu William Ruto, sina problem, but he's carrying a skunk. So you are either a compromised leader or a leader listening to the people. And it is very costly to be a leader. The easiest thing for me, if I wanted to be comfortable, ni kusema ndugu yangu William Ruto, nimekuja, na nisaidie na mimi Wakamba watatu wanne waingie kwa serikali. What will I have done? Sold the soul, the conscience and the soul of the country. Ama kusema wana Wiper wengine kama mzee Nyambane pale kutoka Kisii, very committed man. Niseme chukulie wa Kisii watatu, nichukulie wana Wiper wa kutoka Taita Taveta waingie kwa serikali broad based. No. Yaani wewe una swim kwa damu ya watoto walikufa. Na hii serikali ya